Jamani waandishi habari, mimi naongea akili lai bala tuna urai. Angalia sura yake na yangu. Nani mwenye muda mrefu? Hebu sogea.
Ana miaka 40.
Nani mwenye yani nyonyo waandishi habari hapa tu kwa sababu asubuhi ukutane na usiku rudi mbio huyu. Angalia sura yake. Ongeeni ukweli. Hii una mingapi sasa?
Mimi na miaka 34.
Sasa ngapi? Acha roho mbaya Isa.
Mimi ndo nakwambia 34.
34. Unaona? Kumbe bado mdogo ndo maana ana roho mbaya.
Unamzidi anakuzidi.
Ah, bwana.
Sasa hata ukiangalia nuru, Dotto, ukiangalia ndevu zangu, nimenyoa nywele.
Hata
Sasa kabisa miaka 34 wewe sasa.
Jamani mimi sina la kusema, namshukuru tu Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, azidi kuona wenzetu tunavyofanikiwa.
Line yako.
Tunavyofanikiwa. Ndio hawa wanajenga wanakonda na niliongea jana. Unamwona mali zote angalia afya yake. Kumbe anakonda Dotto Magari kwa nini anapata? Roja usicheke. Huyu hivi tulivyokuwa nyuma yake leo mimi niwe kama yeye ghafla. Huyu hawezi kufurahia. Naongea kutoka lili moyoni. Wazungu wanakuambia love touch me, imenichoma. Imenichoma. Ah, sawa jamani.
Siku hizi binzari zimepungua.
Hamna, nishakuwa mtu mzima. Ile ilikuwa katoo ya mjini.
Ngoja hapo Roja umesema umemuuliza swali.
Sawa.
Unasema kafanya nini?
Binzari zimepungua.
Nilikwambia sina muda tu, ziko wapi?
Labda nikwambieni.
Hebu fanya hivi.
Maisha
Ilikuwa jamani waandishi mnakumbuka ilikuwa hivi. Hebu sasa hivi.
labda maadui nao wengi, mniamini. Mniamini riziki mwanzo wa chuki. Na hapa nimezivua tu leo. Niangalie nani ana roho mbaya, nani ananichukia.
Isa ameuza au?
Ah, ziko bondi.
Mniamini? Mniamini sasa mtu anakonda kwa sababu zangu. Ndio yale ya jana, mniamini. Na hapa nimezivua makusudi surprise. Nikasema ngoja niangalie adui nani, mzuri nani. Kajitokeza, mniamini. Ukateka tuzidi si mara mbili.